Nani kama wewe Bwana? Hakuna Mungu kama wewe Bwana, katika hali zetu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe katika maisha yetu. Nani kama wewe katika hali zetu? Milima yote tetemeka kwa nguvu zako. Baba, nasi tunanyenyekea mbele zako, tukitambua ukuu wako, kwa maana hakuna kama wewe. Tunamtulia Bwana ukanene na mioyo yetu, tunatulia Baba ukanene na nafsi zetu. Baba, katuelekeze, katufundishe na Baba, tunatulia ili wewe ukainuliwe, tunanyenyekea ili wewe ukaonekane. Nena na hali zetu mchana wa leo, nena na mioyo yetu Bwana, tuna pamoja na hali zetu Bwana. Asante kwa sababu unatenda, asante kwa sababu unaonekana. Tuongoze, tubariki na kututende mema. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ni zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Tupige makofi mazuri tunapokaribisha neno la Mungu. Mchungaji, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Salimia aliye karibu nawe, karibishe nyumbani mwa Bwana. Nasema karibisha mtu nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. Yeah, give me some good sound. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nawashukuru nyote. Jumapili ya kwanza kwa mwezi wa mwisho kwa mwaka, tunasema hakika Yesu ni Bwana. Amen. Yeah, tunasema Yesu ni Bwana, ametulinda kwa miezi 11. Si Mungu ni mwema? God is good. Yeah, I feel in my heart, God is good. Amen. Asante. Mambo kadhaa tunataka kufanya. Kwanza nianze na hii. Kabla nisome invitation, lazima tuwe na mhusika, si ndio? Amen. Ndugu Oliver hapo kwa nyumba? Wow. Njoo. Njoo.
Bwana asifiwe. Karibisha ndugu yetu kwa makofi mazuri. Karibu sana ndugu Oliver. I know this place sometimes is a bit scary, but you are covered. So unaona penye nimesimama? You are covered. Yaani nasema I'm covered you. Asante. Nataka utusalimie tu, alafu nitasoma basi, alafu nikuombee. Si ndio? Ya, leta microphone ndugu Oliver atusalimie.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yangu ni kwa siku ya leo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali. Imekuwa very long journey na finally we are here. I appreciate every support yenye nimeona so far. Na maybe nikimalizia ni ku invite wote tukutane Saturday Mungu akipenda.
Amen. Hey, makofi mazuri. Unajua kama wewe ni mteja wa kufanya harusi upige vizuri kabisa kwa sababu kesho tutakupigia hiyo, si ndio? Ah, nataka nisome hii alafu kisha tutaomba. Leo ni mara ya pili tukiitangaza harusi ya Oliver Mdawa Anangwe, mwana wa Hezron Anangwe, na dada Irene Naspo Sana, binti ya Kennedy Simiyu Wangu, wamekubali kuoana tarehe 13 Disemba mwaka wa 2025. Mtu yeyote akiwa na jibu la kupinga ili wasioane na aseme leo, au sivyo anyamaze mpaka kufa. Yupo? Ndio maana nimeweka Oliver hapa, angalie mimi vizuri. Amen. Apigia Oliver makofi. Maana wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na sote tuseme amen. Geuka upande huu na kanisa tusimame. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, na kuenzi ninakuinua Bwana kwa ajili ya tangazo ambalo nimelifanya. Bwana, tunafuata maandiko jinsi nawe ulivyosema kwa neno lako. Baba, tuwamwombea ndugu Oliver na dada Irene. Baba, wanaitarajia siku ya Jumamosi iwe ni siku yao ya harusi. Twaomba baraka na amani na ushindi wa Kristo, ili timiapo siku hiyo tuone neema na ukuu wako Bwana. Tawalinda, utawahifadhi, maana wewe ni Ebeneza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Haya, si ni vizuri sasa kuleta mwaliko baada ya kuona mhusika. Amen. Lanet PAG together, Lanet PAG is a Lanet PAG invitation, and it says, together with their families, Irene and Oliver request the pleasure of your company to share in the joy of their marriage on December 12, 2025 from 10 a.m. at Lanet PAG Church, Nakuru, and for reception thereafter at Kivulini Garden Forest. Umepokea hiyo? Umesikia hiyo Kiingereza? Haya, weka kwa Kiswahili, ambia mwenzako tumealikwa Jumamosi tarehe 13 hapa hapa penye umekaa kushuhudia harusi. Haya, muulize, umeelewa? Tukutane Jumamosi. Amen. Sawa, ni vizuri kula mchele bwana. Ni mambo ya kuhepa kwa Kayafa si vizuri. Na hata kama uliepea kwa Kayafa unaweza tengeneza. Ndio maana wachungaji tuko hapa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka pia nilete ndugu wetu Sakwa hapa, Benaya. Benaya Sakwa njoo.
Salimia mkutano. Peana kipaza sauti.
Mchungaji, kiongozi wa idara ya wachungaji na kanisa kwa jumla na wasikilizaji, hamjambo? Hamjambo? Nina furaha kwamba siku ya leo Nairobi na shughuli iko mbele yetu.
Sauti.
Ninasema kwamba nina furaha kuwa nanyi siku ya leo na shughuli iliyoko mbele yetu tunahitaji maombi yenu na Mungu atuwabariki. Asante.
Ndugu Sakwa, waambie harusi itakuwa wapi na ni tarehe gani, ndio nikamilishe mambo yangu vizuri, maana wewe ndio mwenye harusi.
Tunawaalika kwenye harusi ambayo itafanyika kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Butere, kuanzia tarehe 27, na nyinyi wote mnaalikwa. Asante.
Harusi ni tarehe 27 mwezi huu Butere, kule nyumbani. Na tumetangaza tangazo letu, mambo yamekuwa mengi kiasi, lakini tukasema as a brother hatuwezi kumwacha hata kama inafanyikia nyumbani. Amen. Kwa hivyo vile tangazo lilivyosema katika vijiji vyetu, na tufanye hivyo. Amen. Amen. Kwa hivyo ndugu Sakwa, tunakuombea baraka tele na huyo mdada, mambo yawe mazuri siku hiyo. Si namna hivyo? Geuka pande hii, mambo yawe mzuri tunapoomba. Simama. Hii ni kazi yangu wapendwa, na unipe moyo kwa kusimama, kwa sababu kesho tena nitakuwa nafanya tu hii kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ndugu wetu Benaya ako kwenye maandalizi kwa ajili ya harusi itakayotendeka kule sehemu za Butere Sub-County. Twamwombea baraka na amani na ushindi wa Kristo, mikakati hii na mipango hii inapoendelea. Roho wa Bwana atangulie katika kila jambo, kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli. Umetutunukia mambo mazuri kanisani, nasi tunasema asante. Baba, utupangie wengi ambao watakapofanya kazi hii, utukufu ukurudie. Asante maana umetenda, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nipe mkono. Amen. God bless you. Asante. Haya. Nimaliza mambo na harusi. Na niseme hivi kwa hiyo line. Next year kama unafikiria kufanya harusi, ukuje mapema. Usikuje katikati ya mwaka. Uje mapema tukupange. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitushtua mambo hayatakuwa mazuri. Ama tukitangaza harusi kama ile tunatangaza ya Benaya na Oliver saa hii, alafu ukuje tena hata mimi nataka Januari. So unaona utakuwa unatuchanganyisha. Nimesema tusichanganye mambo. Amen. Kuanzia next, ambia mwenzako pastor anasema 2026. Na tutafika kwa imani. Ukiwa utafanya harusi, ukuje Januari. Ili kama ni watu watano, niwaweke kwa orodha na niwapange. Usijitangazie kwa mtandao, alafu unasema pastor anipeleke vizuri. Kindly, I'm telling you, I'm a very straightforward person, and I don't like confusion. Don't run before coming to the pastor. Come to the pastor so that we get organized. What hii 2020, hii karne ya digital, we must be organized. 2026. No. Mkuje mapema. Unashtuka? Tuseme amen. Naweza kuwa natabiri mambo poa. Amen. Asante. Hilo ndio nimeona niwaambie kama mchungaji wenu na nawapenda nyote. Na ningependa kila kwanza, hata natafuta hiyo cheti ya registrar. Hiyo naitafuta. Hata niliongea na General juzi. Nikamwambia I'm coming. I'm a senior man in PAG. Yes. Ndio nisaidie baadhi yenu hapo. Tusaidiane. Umeitwa girlfriend kwako kwa nini? Tukusaidie. Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema amina kubwa. Yes.
Natafuta hiyo maneno ndio tusaidiane vizuri vizuri hapa, na Bwana atatubariki. Naomba nipate walimu wa Sunday school kabla niende kwa neno. Naona muda unanikimbiza. Walimu wa Sunday school wawache kazi yao kidogo. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima nipata tena. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Pekee limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatufai ila yeye kweli atupumzisha. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. Pekee limetukuka jina lake Yesu. Amen. Teacher Pauline, bado kuna wengine tunangojea? Oh, sawa sawa, hata nyinyi mtawarepresent tu. Amen. Nataka wape kipaza sauti watusalimie tu kwa ufupi sana, maana nataka kuingia. Yes.
Mchungaji, viongozi wote wa simu, waumini wote wapendwa, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kumshukuru Mungu, amekuwa mwema tangia Januari, amekuwa pamoja nasi na watoto wetu, hatujapata jambo lolote mbaya, na ningependa kuwaambia wazazi, mtoto jinsi unavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Bwana apewe sifa. Huyo mtoto umebeba, unapomfundisha kuingia Sunday school akiwa hivyo, ataendelea kukua akijua anastahili kuingia Sunday school. Na ninataka kuwaambia wapendwa, mimi sitachoka kufanya hii kazi ya Mungu kwa sababu naona matunda yake, na hakuna siku Mungu ataniacha. Bwana apewe sifa. Mimi naweza hata kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mimi nahitaji Mungu, Mungu anahitaji sana. Mimi ndio nahitaji Mungu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, ujapo kikwazo kidogo, tubu na uendelee, usiboycott kufanya kazi ya Mungu. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.
Madhabahu, viongozi na washirika wenzangu, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena?
Hatujambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nina furaha sana kweli kutupa watoto. Kwanza ninajivunia nikiwa na watoto sana. Juu mara nyingi wananiita teacher, nikienda shule bado ninaitwa teacher. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa hapa darasani huwa tunachunana kidogo, wanakuja wananigonga kidogo, "Teacher, huyu amenifanya hivi," ama "Teacher, mi naenda kwa mama hajanipa sadaka." Lakini ni vizuri wapendwa, tukitoka nyumbani na mtoto, unajua mtoto anaingia Sunday school na wewe unakuja kanisa. Mambo yote mnayofanya huko nyumbani, kama ni mazuri au mabaya, watoto wanatuambia kule ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Unashtakiwa. Kaa moja nyumbani.
Praise God. Amen. Praise God once more.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu mchana ya leo kwa kuniongoza, kwa kunilinda. Mimi jambo lenye ningependa kuwaambia, nashukuru sana wazazi kwa kuchukua watoto wenyu. Si jambo la kawaida, bali imegharimu tu mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hakika wale watoto tunawafurahia na hao wanatufurahia, na mimi tu naomba wazazi mtusaidie nasi tuwasaidie, na tuungane na tuwe kitu kimoja. Niyo tu na mbarikiwe basi mwingine.
Amen. Makofi mazuri kwa walimu.
Ni vema, jana tumekuwa na kazi mingi kama mchungaji, sasa singekuwa nanyi, lakini nataka ku appreciate. Mwende mnunue kila mmoja paketi moja moja ya Del Monte, mkunywe, mkisema Yesu. Amen. Apate kutoka Del Monte, si ndio? Kani tena mwende mnunue kabaridi, mkisema Yesu unaweza. Amen. Asante, geukeni upande huu kabla niombe, mpokee hii paketi. Nimesema paketi ya Del Monte. Tusimame tuwaombee kwa kazi nzuri mmefanya mwaka wa 2025. Bwana watie nguvu zaidi. Sasa next year isikuwe Del Monte, ikuwe buffet kubwa ya kujifunika. Bwana asifiwe sana. Amen. Baba Mungu Mwenyezi, hawa ni watendakazi nyumbani mwako, na Baba umewapa kipawa cha kuwalinda na kuwatunza watoto wetu. Bwana, wanapowaweka kwa maadili yako, tunawaombea baraka na amani na ushindi wa Kristo. Wasikose chochote nyumbani mwao. Baba, nyumba zao zibarikiwe, bariki kazi ya mikono yao, wabariki wanapoondoka na kuingia, na utukufu uwe juu yao. Uhimidiwe kwa kuwa umetenda, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana, awatende mema. Amen. Amina. Sasa nataka tufungue Biblia zetu katika Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12, tutasoma mstari ya kwanza 10, mengine tutaendelea. Neno la Bwana linasema hivi: Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, kamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Alipokwisha kumkamata.